Ni Jumanne ya Septemba 9 mwaka huu 2025. Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu nikupitishe katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kesi ya Lissu ya shika kasi, amtaka wakili wa mahakama abaini makosa katika nyaraka za kesi, aomba usiku mmoja, akiweka pingamizi dhidi ya mamlaka ya mahakama. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. CCM mbolea haitochelewa tena. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sumaye atoa ya moyoni kinachojiri uchaguzi mkuu. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hatma ya Mpina kurejeshwa mbio za uraisi kujulikana Septemba 11. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Msaka uraisi alia na mfumo stakabadhi ghalani. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mbinu mpya za usafirishaji unga zabainika. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukihamia katika gazeti la Mwananchi, Lissu azua mapya, aweka pingamizi, ataja sababu kumtaka wakili wa serikali, aiogomea pia mahakama, akitaja vifungu vya sheria, jopo la majaji kusikiliza kesi yake. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Sababu Tanzania kupata takwimu za utawala bora. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Dakika 45 za Makamba, amtaja Samia, JK na JPM. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Mwananchi. CRDB yarejea kisasa baada ya maboresho. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Majaji watatu na hatima ya urais wa Mpina ACT. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukihamia katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, Samia aacha ahadi 4 nyanda za juu kusini, kuomba kura Singida leo, CCM yaja kivingine, kero za wananchi. Zanzibar wampokea Migiro, ajivunia mshikamano na maendeleo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. ADC kufuta malipo kumwona daktari, yataja vipaumbele ikishinda urais. Kafu yazungumzia sera mambo ya nje. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. SMZ yahimiza kulinda amani uchaguzi mkuu. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Dr. Mwinyi ataka mahakama ichangie uwekezaji. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Mbivu mbichi kesi ya Mpina kesho kutwa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Lissu akataa wakili kesi ya uhaini kuendelea leo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Tanzania yahimiza mageuzi nishati kukabili tabia ya nchi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Tukihamia katika gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na wazi, Dr. Mwinyi mahakama ziwe kielelezo upatikanaji haki. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Kampeni za CCM zaonesha taswira ya ushindi, Dr. Mwinyi hayo ameyasema. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Wahariri watahadharishwa juu ya taarifa potofu kuelekea uchaguzi mkuu. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Misri yateua majaji 48 wa kike. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Tutaendelea kusimamia utekelezaji sera za ilani. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. TMA ya watoa hofu wananchi mvua zinazonyesha. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Tukihamia katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, umati wa Singida Wamsubiri Dr. Samia leo kuhutubia mikutano ya kampeni mkoani humo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Wasira afichua mazito ya Luhaga Mpina. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Dr. Nchimbi, makubwa yamefanyika Rukwa. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Daktari ataja visababishi vya saratani ya matiti. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Rais Mwinyi aeleza mipango miundombinu ya mihimili. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. ADC kuwainua wavuvi kiuchumi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na gazeti hili la Uhuru ukweli daima ndilo linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Hii ni Uhondo TV na mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.